Sasa viongozi wetu wanafanya tathmini ya mchezaji mmoja mmoja. Je, huyu mchezaji ndiyo ni mzuri, ndiyo ni mchezaji bora, amenisaidia huko nyuma. Je, nikiendelea naye atanisaidia tena? Ndio vitu ambavyo viongozi wetu wanajiuliza hivi sasa kwenye kufanya ile SWOT analysis, kwenye kufanya ule upembuzi yakinifu. Je, huyu mchezaji atanisaidia tena? Huyu mchezaji alikuwa mzuri, je, atakuwa mzuri tena? Ndio vitu ambavyo viongozi wetu wanaviangalia. Baada ya kufanya hiyo tathmini, ndipo watakuja na maamuzi. Sasa kwa tathmini tuliyoifanya, Chama hawezi kutusaidia tena msimu ujao, tumpe thank you. Najua utakata papa wewe. Utakata papa.
Umewahi kabla hujakata pale kuna neno.
Najua utakata papa. Ama kwa tathmini ambayo tumefanya, Chama tuendelee naye msimu ujao, baada ya kuangalia faida na hasara. Kila kitu kina faida na kwa lazima uangalie faida za kuwa na Chama na hasara ya kuwa naye. Mizani utabalance wapi? Faida zitakuwa nyingi, unampa mkataba mwingine, unaendelea naye kwa ajili ya msimu ujao. Hasara zitakuwa nyingi za kukaa na Chama, unampa thank you, anakwenda kuangalia mustakabali. Na haya ndiyo maisha ya kawaida kwenye mpira wa miguu, na lazima wanasimba wajiandae kisaikolojia kwamba kwenye football kila kitu kinaweza kikatokea kwa maslahi ya timu husika. Barcelona, kama kuna kitu walitamani katika maisha yao ni Lionel Messi asiondoke kwenye klabu yao na Lionel Messi asipungue kiwango. Lakini ilifika hatua Barcelona wakakaa wakasema, Messi alikuwa mchezaji mzuri, hawezi kuwa mchezaji mzuri tena. Wakamgonga thank you bwana, akatimkia zake Marekani, shughuli yake imeishia. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida ambalo wanasimba wanapaswa kuelewa na wanapaswa kufahamu ya kwamba kwenye mpira aliyekusaidia jana anaweza asikusaidie kesho, ama akakusaidia zaidi kesho ukaamua kuendelea naye. Kwa hiyo viongozi wa Simba ndio wenye mustakabali wa Chama, ndio wenye kuamua Chama abaki, ndio wenye kuamua Chama aondoke kwa maslahi na faida ya Simba Sports Club. Chama anapendwa mzee. Kwa hiyo bwana, kitakacho isije kaonekana na hiki ndicho ambacho watu wanajaribu kukitengeneza kwamba kama Chama ataondoka, au si tumwapiga bao, Kama Chama ataondoka Simba Sports Club, ni viongozi wa Simba wameamua, na sio mtu kutuzidi ujanja wala mtu kutuzidi kete. Ni watu wamekaa wakafanya upembuzi yakinifu na kuamua kufanya hayo maamuzi ya kuachana na Mwamba Lusaka ama maamuzi ya kuendelea na Mwamba Lusaka. Mimi niwaambie na Simba ya kwamba maamuzi yoyote yatakayofanyika yatakuwa sahihi kwa mustakabali wa timu yetu, tuyaunge mkono, tupambane na Simba yetu.
Kuna swali mnaulizwa sana mitandaoni na tambo zimekuwa nyingi upande mwingine. Mbele anaanza Dube, upande Pacome, katikati ya Azizi, upande Chama. Mnaulizwa mtapeleka timu?
A collection of good player does not make a good team.
Kitaalamu.
Kimombo hicho.
Mkusanyiko wa wachezaji wazuri haikufanyi kuwa na timu nzuri. Hiyo ni muhimu mno ukazingatia. Msimu uliopita katika timu iliyokuwa na wachezaji wazuri Tanzania hii ni Simba Sports Club. Wala hatuna mashaka. Sijui umeelewa eh? Wawe na nani, wawe na nani, wawe na nani. Hatuna mashaka. Sisi tunachoangalia ni kwa namna gani tunatengeneza Simba yetu, ni kwa namna gani tunaboresha timu yetu, na kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao Simba Sports Club tuna uhakika wa kwenda kufanya vizuri mno msimu ujao. Hayo ni majina tu. Hayo ni mfano Dube. Ana miaka mingapi Tanzania hii?
Miaka 4.
Miaka 4. Hajawahi hata kuwa mfungaji bora namba 4 Tanzania hii. Huyo ni mtu wa kuturingishia sisi.
Lakini mlipeleka ofa ya kwa Azam ili kumtaka Dube.
Aje asaidiane na kina Freddy funga funga pale.
Mkashindwa race.
Race gani?
Sina wale ambao wamechukua.
Haya mambo ni mazito nyuma huko wewe.
Mmevutana sana kumbe.
Na nani?
Sina ambao wamechukua.
Anza kufutana. Mchezaji anashinda hospitali.
Kwenye kukiboresha kikosi baada ya kumaliza msimu, mnaandaa msimu mpya, mnaandaa timu. Kwenye kuboresha kikosi kuna mwamba mmoja anaitwa Serge Pokou. Kwa mnatajwa, mnahusishwa naye. Amewazidi wapi Al Hilal mpaka wakamchukua?
Moja ya changamoto kubwa msimu huu, na hii ni hasara ya kufanya vibaya. Mnapomaliza msimu mmefanya vibaya, kila mchezaji anakuwa anahusishwa na nyinyi ili aje kuwasaidia. Safari hii kwa kuhesabu tu, si wachezaji zaidi ya 150 wamehusishwa na Simba Sports Club. Siku moja nikakaa nikatathmini nikasema, au kwa sababu sisi ni big brand, kila mtu anahusishwa na sisi, au kwa sababu hatujafanya vizuri, sijui umenielewa eh? Nikakosa majibu. Lakini tumehusishwa na wachezaji wengi mno sana. Yaani wachezaji, yaani mfano juzi nimeona bwana mmoja kaandika mchezaji yule wa Azam anaitwa sijui Msigwa sijui eti nyuma mwiko na Simba nao waliku mchezaji hata tumjui kwa jina, tumehusishwa naye. Mchezaji kacheza mechi mbili naye tunahusishwa naye. Mwaka huu tutakufa, tumechoka vibaya mno.
Tutakufa mnahusishwa.
Sasa nadhani ni madhara ya kufanya vibaya haya yanapelekea kila mtu huyu Simba, Simba, wengine hata hatuwajui, masikini ya Mungu.
Juzi Lianga pia nasikia imeshindikana.
Serge Pokou nafikiri ndio alifungua pazia la tetesi za usajili. Poku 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 Poku. Mwisho wa siku kijana amekwenda Al Hilal. Imani yangu ananiambia kwamba kama Simba ilikuwa inamhitaji Serge Pokou na Al Hilal wanamhitaji Poku, angechagua kwenda Simba Sports Club, kwa sababu Al Hilal hata wajui wanacheza ligi lini. Kwa mchezaji mwenye malengo hawezi kwenda pale.
Sio mchuzi.
Dola 600,000. Simba Sports Club tunatoa hiyo
asubuhi tu.
Hiyo ni hela ya hapa. Mimi hapa nina shilingi ngapi? Buku ndio uwezo wangu. Mo Dewji hapa ameweka dola 600,000 anakanazo hapa. Dola milioni 1 ameweka Mo Dewji.
Kwenye mfuko wa shati.
Kwa ni chwa kamata hapo. Sign hapo. Change na rudisha. Kwa sio swala la fedha, ni swala kwamba mchezaji hakuwa ni mzuri lakini hakuwa kwenye mipango yetu, ila watu walituhusisha. Watu.